Naam, uhali gani na hujambo msikilizaji. Karibu tena ikiwa ni wakati mwingine na ikiwa ni siku mpya ambapo tunakutana wote katika mwendelezo wa simulizi yetu, simulizi ya Bwana Elias Andrea Mshabaha ambaye tulianza naye katika sehemu ya kwanza, sehemu ya pili na hata katika sehemu ya tatu, na hii leo tunaendelea katika sehemu nyingine ya nne ya simulizi yake. Bwana Elias Andrea Mshabaha, kama alivyowahi kutueleza katika zile sehemu tatu zilizotangulia, ametufahamisha mambo mengi makubwa mazito ambayo ameyafanya wakati akitumikia ulimwengu wa giza. Na kwa wakati wote huo, bila shaka na imani kwamba umejifunza mengi kuhusiana na matumizi ya nguvu za giza na namna ambavyo shetani na wajumbe wake wakiwemo waganga, wachawi na wengine mbalimbali, jinsi ambavyo wanafanya kazi kwa nguvu na kwa bidii kubwa mno. Kupitia simulizi hii, msikilizaji, ni imani yangu kwamba utajifunza mambo mengi na namna ya kuweza kumkwepa adui shetani kwa zile mbinu na njia anazozitumia katika kuteketeza ulimwengu na kuteketeza watu wa Mungu kwa kuinua vikwazo na majaribu mbalimbali ambayo yanayopelekea wao kuingia katika matumizi ya nguvu za giza. Katika sehemu ya tatu iliyotangulia, Bwana Elias Mshabaha ametueleza dhahiri shahiri kuwa alifikia wakati akaugua sana na ikambidi sasa kutafuta waganga wengine wa kienyeji alioweza kuwaagiza kutoka maeneo mbalimbali ili waweze kumrudisha katika hali yake ya kawaida na aendelee kutoa huduma kwa wateja wake. Lakini ule msemo wa kwamba mganga hajigangi ulichukua nafasi baada ya Bwana Elias kuugua kwa muda mrefu kwa kutoka mapele pamoja na majipu mwili mzima pasi na kupata huduma yoyote, isipokuwa tu yule mteja wake aliingia katika sehemu nyingine tena ya kuanza kumhudumia, na hata akashangaa hali ya mganga anayeagua na kuganga watu wengine kuwa hawezi kujiganga. Kwa hiyo mteja huyu aliamua kuingia katika matumizi na gharama nyingine za kumhudumia Bwana Elias ambaye alikuwa ni mganga aliyefika kumhudumia mteja huyu, na mteja huyu akajikuta anamhudumia tena mganga wake. Bwana Elias aliendelea katika hatua hiyo siku hata siku alipopata nafuu. Wakati mwingine akarejea tena katika jiji la Mwanza kutoka kule pwani alipokuwa awali wakati akitoa huduma zake mbalimbali, na wakati huo ni baada ya kutoka mataifa mengine ikiwamo Msumbiji na mataifa mengine kadhaa. Aliendelea na shughuli zake hatua kwa hatua, na wakati huo akawa anashiriki katika vikao vya kichawi vilivyokuwa na ajenda kubwa na nzito za kuweza kuendelea kuteketeza wanadamu pasi kuwa na hatia. Alishiriki katika vikao Bwana Elias. Wakati mwingine alikuwa akilazimika kabisa kukatisha vikao hivyo kwa ajili ya kuweza kupitisha majina mengine mapya baada ya kugundua kuwa ndugu zake walikuwa ni sehemu ya watu waliokuwa wakihitaji kuuawa. Na hii leo tutaendelea na simulizi hii msikilizaji. Bila shaka hata kufikia tamati ya simulizi hii, ni imani yangu kuwa utakuwa umekwisha kuchukua hatua ya kipekee baada ya kusikiliza mengi kufuatia simulizi hii. Na sehemu hii ya leo tutaanzia pale ambapo Bwana Elias alianza kutueleza namna ambavyo wanagawa nyota za mvuto kupitia nguvu za giza, hasa wale wasanii wa nyimbo za kidunia wanaotafuta mvuto wa kupendwa na watu na kufahamika ulimwenguni kote. Walifika kwa Bwana Elias na Bwana Elias pia alikuwa akishiriki kipekee kuwahudumia kwa masharti magumu mno, ingawaje waliweza kutimiza. Karibu ungane nami msikilizaji katika simulizi hii, simulizi ya Bwana Elias Andrea Mshabaha ambaye hii leo anamtumikia Kristo Yesu baada ya kutumika kwa miaka zaidi ya 14 katika ulimwengu wa giza. Jina langu naitwa Bosco Robert. Usisite pia msikilizaji kuwasiliana nami moja kwa moja kupitia simu yangu ya mkononi ukianza na alama ya kujumlisha kisha 255 744 937 836. Karibu ambatane nami na hata tamati ya simulizi hii.
Hasa wasanii walichokuwa kikitafuta sana nyota, yani nyota ya mvuto. Maana anapozungumzia nyota ya mvuto, unakuta labda msanii fulani anasifiwa sana na watu. Sasa na yeye anataka apate kiwango cha kumfikia yeye au kumpita. Sasa kwenye tiba hizo tulichokuwa tukikifanya labda kwa wasanii kama hao, unaweza ukamwagiza labda ukalete kitu fulani kinachohusiana na yule mtu, manake kile kitu atakapokileta ni kama ulivyosema kwamba tunafunga ile nyota inafungwa. Huwa kuna nguo, hizi nguo unazozionaga wanauza haya mashuka meusi ya kiganga haya, huwa yana mambo makubwa sana katika ulimwengu wa giza.
Siyaone yanauzwa tu kwa wauza madawa mekundu, meupe, meusi, huwa yana mambo makubwa. Manake huwa kuna roho ambazo majini fulani ambayo yanapandikizwa kwenye ile nguo. Kwa hiyo anapoambiwa nenda ukalete kitu kwa fulani, kikija kufungwa mfano kwenye lile nguo na dawa sasa zikatengenezwa, huwa hata kama alikuwa yuko juu namna gani lazima achuje. Manake ile nguvu, na ukumbuke yule mtu naye hana Mungu. Sio kwamba Mungu wake aliye naye atamsaidia. Wote wanaongozwa na hizi roho ambazo ni roho za mizimu na majini. Maana mizimu ni yale yale majini, ila kwa kuwa limekaa muda mrefu kwenye familia likaitwa mizimu, manake linajua lugha za kabila lile. Utakuta jini lishakaa kwenye lugha labda ya Kipogolo likakijua Kipogolo. Unakuta lugha, yani jini ishakaa kwenye lugha ya Wakuria likakijua Kikuria. Kwa hiyo ile ndio wanaita mizimu au masamvwa, lakini kwa lugha halisia ni majini yale yale, ila yamekaa kwenye ile familia kwa muda, wakayatolea sadaka, wakayapa nguvu, manake ndio maana wanayaita mizimu. Hata akifa mtu, kile kinachomfuata mtu mwingine sio yule mtu, bali lile jini alilokuwa nalo yule mtu, ambao wameshalibadilisha jina wakaliita mizimu. Kwa hiyo hata kwenye nyota ya mvuto huwa wanaangalia ni kipi kilichokuwa kinaiongoza familia yao. Manake kila familia ina kiongozi. Nyuma ya familia huwa kuna kiongozi. Manake usipoongozwa na Mungu, lazima tu utaongozwa na majini. Na kiongozi kama ni majini, sio kiongozi aliye imara. Manake muda wowote anaweza likaja jini linalomzidi uwezo na likaiteka ile familia. Kwa hiyo hata katika tiba, ndio maana unakuta mwingine alitibiwa sehemu fulani ikashindikana. Kumbe alitibiwa kwenye jini ambalo halina uwezo. Akaja akatibiwa kwenye jini lenye uwezo, likayapoza matatizo, lenyewe haliyaondoi. Manake kazi ya majini ni kusababisha matatizo ili uendelee kuwa kwenye ufalme wa wao. Manake wakikuondolea matatizo, hutatumika kwa shetani. Utakuwa ni mtu ambaye maisha yako yote ni ya kujiamlia wewe mwenyewe. Kwa hiyo tulitibu, nisema kwamba nilitibu sana pale. Baadaye tena nikaja nikarudi Msumbiji baada ya kukaa kama miaka 3 hivi. Niliporudi Msumbiji, kweli mali nilikuwa nayo katika njia zile za tiba. Nilijenga nyumba hapo Masanza, na nilipojenga nyumba Masanza nilikuwa na nguvu ile ya kuoa mwanamke ninayemtaka mimi. Nilitafuta mwanamke nikamuoa, alikuwa ni mwalimu, tukazaa naye mtoto mmoja. Baadaye nikaja nikaachana naye. Unajua unapokuwa kwenye ufalme ule mwingine, ndoa huwa watu hawazisamini sana, na kuvunja ndoa huwa tunaona kawaida tu. Unaona, kwa sababu yani unapokuwa unatumika na vitu ambavyo ni vingine kabisa ambao ni majini, manake pale unakuwa unaongozwa na mitandao ile. Manake majini niliyokuwa nayo mimi yakuwa na uwezo wa kutambua chochote. Hata kama sipo kwenye familia yangu najua leo kunatendeka hiki na hiki. Baada sasa ya kuingiza mambo ya uzinzi, yule mwanamke yale majini sasa yakawa yamemkataa. Unaona, yake nilikuwa namiliki mke kupitia majini. Sijui unanielewa. Lakini alipomkataa yenyewe, ndio maana leo kwa lugha nyingine naweza nikasema unaweza ukakuta mtu anaoa mwanamke, anaachana naye, anaporomoka kiuchumi. Kumbe yule mwanamke alienda kwa mganga wa kienyeji akaambiwa muoe. Sasa siku akiachana naye ni lazima aporomoke, kwa sababu ile nguvu ya yule mganga au ya lile jini lililowaunganisha ndio ilikuwa imesababisha wakapata zile mali. Sasa limewafarakanisha, ile mali haiwezi ikatulia, lazima irudi ilikotoka. Sijui unanielewa hapo. Ili arudi tena kwenda kumtumikia huyu jini au huyu mganga. Kwa ni utaratibu ambao niweza kusema kwamba ni utaratibu ambao Ndio ulikuwa unatumika sana. Na hata mimi nimetibu watu wengi sana wa namna hiyo bana, wanataka mke, nataka mwanamke mwenye nyota ya maisha. Mnapima, mnaangalia mwanamke mnamwona ukimwoa, nenda sehemu fulani utakutana na hivi na hivi. Atakapoondoka unatuma jini ndio litakaloongoza ufahamu wake, na ndio litayoenda kukutanisha na yule mtu. Unaweza kaya ukifika mahali fulani utaona kitu kama hiki, kichukue ukilete, lile jini ndio litakipeleka kitu kile, na ukishafika mahali pale utakikuta. Sasa hilo hilo jini tena litaanza kukupima imani yako, kukushawishi. Linaweza likasema usikipeleke. Sasa utakavyotetereka ni wewe, kinachotafutwa pale ni kuangaliwa. Kwa hiyo nilitibu, nilipoenda Msumbiji tena nikatibutibu, baadaye tena ile, kwa kweli nilikuwa ni kwanza nizungumzie kwamba kiwango cha maisha kilikuwa juu sana. Nilipokuwa nikirudi hata hapa nyumbani Nyakato, maana yake na penyewe familia yetu ilikuwa ni ya kiganga. Wazee wetu wamezikiwa hapo kama nilivyosema kwamba walizikiwa hapo Mwateksi, na pale Mwateksi walipozikwa wazee kule nyuma walishashindwa kujenga mpaka leo fensi. Manake kuna kaburi la babu yetu liko kule. Manake ndio alikuwa, tuseme ndio alikuwa kigogo sasa. Liko mahali pale kuna limti likubwa kabisa lina vichaka vingi kabisa mpaka leo hii pale Mwateksi. Unaona penyewe ile nguvu ya giza ilikuwepo kubwa tu. Na ninaweza nikasema tu kwamba na mpaka leo inatesa familia. Na maagano yaliyokuwa kwenye familia makubwa, kutokuoa, kutokuolewa. Na mpaka ninapozungumza hivi kuna wazazi wetu wako pale, baba wadogo wengi tu wako nyumbani, shangazi hawajaolewa. Kwa hiyo ni maagano ambayo yalikuwepo kwenye ile familia. Unaona, sasa nilipoendelea Dar es Salaam, nilipoenda kule Msumbiji, baadaye tena ikatokea ile hali ya kutokewa na Yesu. Ilikuwa sasa yapata kama 2015 na 16. Niliota tena ile ndoto Yesu yuko anapigiliwa msalabani. Baadaye ananiambia mbona unanirudisha msalabani tena kwa mara ya pili? Na neno wokovu katika maisha yangu nilikuwa silitegemei. Maanake kwanza mali nilizokuwa nazo zilikuwa ni mali nyingi sana.
Baada ya kutoka Msumbiji kwa mara ya pili, pia baada ya kutoka Msumbiji umeenda ile mara ya kwanza na ukarudi tena mara ya pili, ukatoka ukaelekea wapi tena?
Ya, nilipotoka Msumbiji kwa mara ya pili, nadhani nilikuja mpaka tena Bagamoyo. Bagamoyo pale nilikaa, nilipokaa Bagamoyo nadhani nilikaa takribani kama mwaka mmoja. Baada ya kukaa ule mwaka, ndani ya ule ule mwaka niliugua sana. Baada ya kuwa natokewa na zile hali nashindwa kuzifuatilia za kutokewa hali za mtu anateswa msalabani, alafu anakuambia mbona unaniuzi. Nadhani niliugua mwili mzima kama nilivyoelezea siku ile kwamba niliugua mwili mzima majipu. Mwili mzima majipu yakawa yanatumbuka maji. Nikawa natoa harufu kama mtu aliyekufa. Nilikaa pale kwa kweli sikuwa na msaada na mtu tofauti na yule aliyekuwa ameniita mahali pale. Na yeye ilifika sehemu ikamchanganya, akashangaa. Akasema, kumbe hata waganga huwa wanaugua. Nilifanya jitihada za kujitibu ikashindikana. Walikuja waganga wenzangu tofauti tofauti, wengine alitoka Tanga akaja akajaribu ikashindikana, akatoka mwingine Kiwangwa pale na yeye akajaribu ikashindikana. Ikabidi tena atoke mtu Mwanza Sengerema pale. Kuna mzee yupo ni maarufu sana, anaitwa Mzee Masunga, ni mganga wa kienyeji mpaka ninavyozungumza hivi. Na yeye akanitibutibu ikashindikana. Ikabidi nitolewe kule niletwe mpaka Mwanza. Nilipoletwa Mwanza kwa kweli ufahamu sikuwa nao, na hata siku natolewa kule nilikuwa sijitambui. Lakini nilivyokuwa naviona pamoja na kutokujitambua katika ulimwengu wa roho, nilikuwa kila nikifumba macho lazima nikutane na ule msalaba uko pale na yule mtu yuko msalabani, ambao sasa kwa lugha naweza nikasema ni Yesu. Ona yuko pale msalabani anatikisa kichwa tu, alikuwa azungumzi chochote. Yaani kila nikifumba macho, kila nikifumba macho. Na nakumbuka ilikuwa kama tarehe 18. Tarehe 18 Mwezi kama wa 7, ilikuwa 2015. Nilikuwa hapa, nilijikuta niko hapa Mwanza. Badala ya kufunguka nilikaa kama wiki mbili. Baadaye nilipopata nafuu nikawa nimeondoka. Baada ya kuondoka, niseme kwamba neno wokovu kwangu lilikuwa halijakaa. Niliona tu ni mambo kama ya kawaida. Hiyo hiyo 2015 nakumbuka nilirudi tena Dar es Salaam. Ilikuwa mwezi kama wa 7. Nilikaa Dar es Salaam tena kule kule, nikaendelea na mambo yangu kama vile. Niliporudi huku, nilikuwa nikija kila siku huku. Kipindi naendeleza yale masuala kila siku usiku lazima niwasili. Kunaona lazima niwasili, niwasiliane na wenzangu, mipango iliyokuwa ikiendelea na mipango ya kuua watu ilikuwa ikiendelea vile vile. Manake mimi pale kwa kama msemaji kwamba inatakiwa litekelezwe hili na hili. Kuna vitu kadha wa kadha ambavyo vingine vilikuwa vinahitajika, labda niseme kwamba vijiji, kuna vijiji vingine vilikuwa vinahitajika labda wanawake wakuwa naomba waishi wao kama wao. Nakuta ndio maana kuna sehemu zingine unaweza ukaenda ukakuta wasimbe, yani watu ambao ni wajane wengi kabisa. Maana yake wale waume zao wamekatiliwa maisha. Unaweza ukakuta sehemu zingine tena wanaume ni wengi, wanawake ni wachache. Unaweza ukakuta mitaa mingine imezaana sana, ila hutakuta mwanaume hata mmoja. Unaona, yani ni miji ya kisimbe, wajane, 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 wajane. Na unaweza ukafika sehemu ukakuta watoto ni wa kuhesabu, ila watu wakubwa ni wengi. Kwao kuna maeneo ambao kila watu wakuwa wanawasilisha jinsi wanavyotaka kutendewa kwenye eneo lao. Kwa hiyo nilipoendelea hivyo, nikaendelea tu, nakumbuka tena ilikuwa kama mwezi wa 9 hiyo hiyo 2015, hali tena ya ugonjwa ikarudi. Iliporudi tena hapo nakumbuka tu nilitumiwa nauli na mtu, nakumbuka tu siku niliyopanda kwenye gari, ila sijui nilifika fikaje Mwanza. Manake napo nilijikuta niko kwenye maombi. Sasa familia nilikuwa naishi nayo, mwanamke alikuwa anaabudu Nyanguge pale kanisa. Nikajikuta tu niko pale kwa mchungaji nafanyia huduma ya maombezi. Na niseme kwamba aliponifanyia huduma ya maombezi nilifunguka, na nilipofunguka alikuwa na nia sana ya kunifia, kwa sababu vitu vilivyotamkwa na yale majini alipoondoka, vitu yalivyovitamka ni vingi, na nadhani huyo tena tulitaka tuje naye leo, ndio alikuwa na historia kubwa sana ya maisha yangu. Unaona, nilimueleza yote na akanipa sala ya toba mahali pale. Nikaamua sasa kwamba nijikane kabisa mbele ya Yesu Kristo huyu. Nikaamua kwamba na vitu vyote nilivyokuwa nikivifanya vilikuwa havina faida kwangu. Baada ya kumaliza kuniombea, aliendelea kunifundisha kanuni za kumjua huyo Mungu aliyenipa. Kwa kweli iliniwia ngumu. Kila nilipokuwa nikilala lazima wale watu waje. Ananiambia, kwa hiyo umeamua kutusaliti, tutaona maisha yako kama yatakuwa marefu. Kwa kweli nilihangaika, nilihangaika, ikafika sehemu wokovu ukataka kunishinda. Mwezi sasa unaelekea wa 12. Ulikuwa unaelekea mwezi wa 12 kuingia 2017. Na 16, 17. Nadhani na 17. Sasa siku moja nimelala, cha ajabu sasa hiyo historia ninayo, ilikuwa wa mwezi wa 12. Hao watu wamekuja sana, ikashindikana, nikastukia napigiwa simu kutoka Dar es Salaam. Bwana mmoja anajitambulisha, yeye anaitwa Michael, Richard Michael. Akaniambia, kijana, tumeziona juhudi zako na nyota yako tumeiona kuwa ni nyota nzuri na ni mtu wa mafanikio makubwa sana. Alipokuwa ananiambia hivyo, akaniambia mimi ni wakala wa chama moja kinachoitwa ni Freemason. Nikasema ulikuwa unasemaje? Bana, tumeziona tabu zako, tunaomba ujisajili kwenye chama chetu.
Sasa wakati huo ananipigia simu, kweli ndugu yangu, maisha vitu vilianza kuyumba sana, maisha yakawa magumu sana. Unaona, familia yangu iliathirika sana alipoanza tu kuniombea huyo mchungaji. Lakini siku ananipigia huyo simu, usiku wake nimeota nimefungua duka la milioni 800. Unaona, yani niliota nimefungua duka, lakini lile duka kulifungua amekufa mwanangu, ndio nikapata lile duka na nimefungua akaunti ina hela zisizokuwa za kawaida. Ndio asubuhi saa 12 nikapigiwa simu. Yule mtu aliponipigia simu mawazo yalikuwa mbali sana. Nikamwelewa, nikamwambia kwamba wao nipe sasa kulingana na haya yote ulioniambia, nimekubaliana nao kwamba nimekubali msaada wako, na wewe umesema utasimamia maadui ambao wananisumbua. Maanake lilitamka mpaka lile kwamba nasumbuliwa na watu wanakaa wananitokea, na umejua kabisa mahali niliko. Maana alisema mimi ninafahamu mahali ulipo huko Nyanguge sehemu fulani, na mke wako anaitwa fulani bini fulani. Sasa jina lako ngoja tuliingize kwenye kompyuta tulitume makao makuu. Yaani ile inakata simu, mchungaji anaingia. Anaweza kuwa naongea na nani? Nikamwambia nilikuwa naongea na mtu nisiyemfahamu. Akaniambia lakini nimeota ndoto mbaya sana juu ya maisha yako. Kwanza nimeota eti mwanao umemuua. Lakini nimeomba sana kwa ajili ya hilo swala. Badala ya kuniambia hivyo, mke wangu asubuhi tu ile akawa alikuwa ameondoka ameenda shambani kung'oa miogo, tulikuwa tumelima miogo kipindi hicho nakumbuka. Baadaye na yeye alipotoka shambani akaja akaniambia ndoto ile ile kwamba eti nimeota mwanangu leo amepotea. Alafu eti nikaenda kumkuta amekatwa kichwa. Sasa waliponiambia hayo mambo, huyu naye aliyenipigia simu akaniambia nitume 50,000 kwa ajili ya kununuliwa kamnyama kadogo ili nifanikishe mambo yangu. Baadaye nikamwambia niache kwanza nijifikirie kulingana na swala limekuja jipya. Unaona? Kwanza nilipomwambia hivyo akaniambia wewe jifikirie, usiku tutakuja hapo. Kweli tulishinda pale, mchungaji akafanya maombi. Alipomaliza kufanya maombi, ila anamaliza kufanya maombi mchungaji, mchana tunakula chakula cha mchana, mchungaji ameshaondoka. Wale tena wakatokea wachawi wenzangu ambao walikuwa sasa tunafanya kazi nao. Akasema mbona umeamua kwa hiyo umeamua kabisa kutuhama. Sasa cha kwanza tunaharibu maisha ya ndoa yako, ndio tujue kwamba sisi ni wakina nani. Na huyo mtu aliyekupigia simu wa hivi na hivi akakwambia hivi na hivi, najua hataweza. Wananiambia hivyo tu. Alikuwa ananitokea tu mke wangu hawaoni. Nakumbuka ulikuwa ni kama mwezi wa kwanza. Ulikuwa kama mwezi wa kwanza. Yaani nyumba nilijikuta tu nauza, gari nauza. Yaani nilikuwa na haisi mbili, nilikuwa na gari ya kutembelea moja. Kwa kweli kama kifedha nyumba nilikuwa nazo. Nilikuwa na nyumba Masanza, nilikuwa na nyumba Magu. Nyanguge hapa nilikuwa na viwanja vitatu. Nilikuwa na viwanja vitatu. Kweli mwanamke alibadilika tu akili siku hiyo hiyo, kesho yake kama mimi sikai hapa naondoka. Kweli akawa amefanyaje? Ameondoka. Alipoondoka sikuwa na nguvu ya kumrudisha. Akaenda anaeneza sasa mambo, huyu ni chawi, kwa sababu si alikuwa anajua namna ni yote nilikuwa nayafanya, alikuwa anayafahamu. Sasa akaanza sasa hata Nyanguge tu kifika hata leo namuulizia mtu fulani atakwambia huyo alikuwa mchawi mno, Mungu huyu anabadilisha. Akanitapakaza sasa kwa watu, mchawi mchawi mchawi, unaona. Sasa ule usiku nisisahau, usiku huo nimelala, yule jamaa wakaja watu wao wanne, amevaa tu suti nyeusi wote. Aliyekuwa ametangulia alikuwa na briefcase ambayo sasa ni Richard Michael. Yule bwana na nilimuona na ninamfahamu hata kwa sura, na tulizungumza naye sana. Kaniambia bana, sisi kwako tulichokuja kunani, tunaomba bana, tunataka tukuwezeshe. Naona ulikuwa upande huu umehangaika sana mpaka imeshindikana.
Sasa sisi tunataka tukuinue tena upya. Unakotaka kukimbilia siko, unakimbilia kwenye umaskini. Kumbe kipindi naongea nao pale, sijui sasa kinachoendelea, mchungaji kule kumbe anapambana katika ulimwengu wa kiroho. Nikastukia usiku huo huo, nikastukia mlangoni ngongongo, bado nahojiana na hao watu. Si wale watu nikawakosa tu hapo hapo. Akaingia mchungaji, wewe nimeota kabisa umekufa. Yaani alipofika mchungaji akaanza kuomba, ndio huyo nilikuwa naongea naye. Akaanza kuomba, omba, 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 omba. Yaani kipindi anaomba mimi nikawa naona tu watu, yaani miale ile mieupe. Mtu anachomokea ukutani. Nikawa nashangaa. Aliomba mchungaji mpaka asubuhi. Alipoomba akasema, aisee, kuna vitu vikubwa sana ambavyo vitagharimu maisha yako. Unatakiwa ujikane. Ikabidi tena anipe sala ya toba upya. Kuna vitu akaniambia, kuna vitu ambavyo unavitenda wewe hutaki kuvisema. Kwa kweli sikuwahi kumwambia hivyo vitu. Siku aliponiambia hivyo, lakini Mungu amenionyesha kabisa kuna watu ulikuwa unazungumza nao. Nikamwambia sijazungumza na watu mimi. Nikiona kwanza kusimama na huyu Mungu wa yule mchungaji, nilikuwa naona kama usumbufu. Nilikuwa nimeshadhamiria tena niingie kwenye kile chama kwa ajili ya maisha tena yarudi. Manake sasa nilikuwa nimechoshwa na yale maisha ya duni. Huo huo mwezi wa kwanza mambo yakawa magumu sana. Hao watu walipoondoka na mimi sasa, yani alipomaliza kuniombea ikaja sijui nafsi gani tu. Manake aliomba maombi marefu sana. Akamlilia Mungu, alafu akanilalia kifuani. Alipomaliza kuomba, yani kikaja kitu kingine kabisa katika maisha yangu. Kilipokuja kile kitu nikaamua kwenda, yani siku hiyo hiyo simu ile nikaiuza na laini nikavunja nikatupa. Sasa kukabaki na huu usumbufu wa hawa wenzangu ambao kwa wachache huko tunafanya kazi pamoja nao. Wengine wanatoka Masanza, wengine wanatoka mpaka wengine walikuwa wanatoka hapa Mwanza Kangae wananifuata. Nikamwambia jamani, sasa kipindi ameomba ndani ya mwezi mzima nilikuwa sijachoma kitu hata kimoja, nilikuwa sikubali hata kumwambia historia ya maisha yangu hata siku hiyo. Lakini ilifika sehemu nikawa naamrishwa kwamba hivi vitu unatakiwa vichome moto. Unaona? Sasa ikafika sehemu siku moja sasa nimeanza kujisimamia maombi. Manake mimi nilikuwa na vitu vizito sana. Kuna vingine hata kipindi anavichoma moto mchungaji vilikataa kuwaka. Nilikuwa na kakibuyu kikaweka hapa kanatembea kenyewe hata mpaka kule. Yaani nilikuwa na pembe ukiweka mahali hapa ukaiambia nataka unisafirishe kwenda sehemu fulani, ni muda huo huo na masaa hayo hayo unafika lile sehemu unayotaka kwenda. Nilikuwa natibu watu kwa njia mbalimbali sana. Mtu yuko Dar es Salaam, mimi niko Mwanza. Akiniambia bana nahitaji uje unifanyie matibabu, naambia nitumie jina la kwako la baba na la babu yako. Nachimbua lile limzimu ambalo alikuwa akilitolea sadaka babu yake, ndilo nitakaloenda nalo hilo. Nitafanya, yani manake ni mapepo ambao yaliandaliwa kuilinda ile familia. Sasa wanapoenda kinyume na yale mapepo yanaharibu hatima ya maisha yao, manake yenyewe pale yanasababisha tu madhara. Unaona, sasa unaenda kuyatuliza, huyatoi wala huyang'oi. Kusema kwamba eti nimeyatoa sasa hayatasumbua familia tena. Yale yale majini unakuta wengine wamesimamiwa familia yao kwa miaka mingi na jini la umaskini au majini haya ya matatizo tu ya magonjwa. Kwa unakuta yale majini yanazalisha kile yalichokuja kukifanya kwenye ile familia. Kwa hiyo Nikaamua sasa kumwamini tu Mungu hivyo. Ile hali nimehangaika nayo, vitu vikaporomoka. Mchungaji naye akasimama. Ikafika sehemu sasa, maana yake kila kitu kikawa ni kumtegemea yeye. Sina kazi, sina pa kushika, kazi niliyoizoea ndio hiyo nayo nimeiacha, na sikuwa na maarifa ya kazi yoyote ile nyingine. Kwa kila kitu kikawa ni kwake. Sasa nikaendelea tu kusimama. Kwa kweli nikajiimarisha sana katika maombi. Zikaanza kuwa zinajirudia zile picha za Yesu Kristo sasa yuko msalabani. Siku moja sasa niseme kwamba nikaletewa sasa mafunuo ya kwamba ninahitajika nimjue Mungu zaidi kama nilivyokuwa natumika sehemu ya pili. Mchungaji nilimkalisha nikamweleza na maandiko nilipewa, nikamwonyesha na maandiko. Akasema ili andiko hata mimi kipindi naitwa nilifunuliwa ili andiko, na ndio lilinifanya nije huku. Na aliponifundisha namna ya maombi nikajifunza vitu vingi, lakini kadiri ya siku tunavyoomba wale watu walikuwa wakomi kuja. Kwa sababu mimi nilipoanza kusimama kabisa sasa kupata shauku sasa ya kumtumikia huyu Mungu, nikaona kile kitu kimeanza kukata. Nakumbuka hata ninavyozungumza hivi, sema kwamba hata Nyanguge wanao ushahidi. Siku moja nimeenda kwenye maombi kukesha peke yangu. Niliomba, kumbe kipindi naomba wachawi wenzangu wanakuja, wamekuja pale kanisani wako angani. Nakumbuka niliomba siku hiyo, tuliomba maombi. Tulikuwa na mwalimu mmoja wa kanisani hapo, ni mwalimu wa shule ya msingi, vile vile tena ni mzee wa kanisa kwenye kanisa. Isitukia tu mchawi mmoja ameanguka, na nilikuwa namfahamu, na tulikuwa naye kwenye kile chama. Alikuwa ni mwanamke lakini ndio alikuwa mkubwa na yeye kwa wanawake. Nilisikia amedondoka. Kastukia tu ameingia mle kanisani, yumo kwenye kakimini kakichawi na ngozi amejifunga ya fisi. Nakumbuka siku hiyo tuliomba sana mpaka tukampigia mchungaji simu, akaja na mke wake usiku, tulikuwa tuko wawili tu tumeenda kukesha. Yaani kuanzia siku hiyo ndio nikajua kumbe Mungu huyu niliyemwamini ana nguvu ya kushinda wachawi, ana nguvu ya kushinda waganga. Unaona? Sasa baada ya kuendelea hivyo ndio sasa mchungaji akaniambia bana, manake mchungaji wetu huwa anapenda sana kuja kujifunza mahali hapa. Akaniambia kuna kanisa lipo moja lina nguvu sana. Ilikuwa ni mwezi wa pili sasa kuelekea wa tatu. Kanisa hilo ni kanisa la Ukombozi. Kuna nabii mmoja anaitwa Nabii BG Malisa. Pale kuna nguvu ya Mungu kubwa sana. Sawa na mimi ni mtumishi wa Mungu, nina nguvu ya Mungu, lakini tunaenda tunazidiana kalama. Akanifundisha namna ya kalama. Akaniambia hebu nenda siku moja ukajaribu mahali pale. Leo tena usiende kwa kujaribu, nenda kabisa. Haya malueluo nayo yaona hutayaona tena. Maana yake sasa imefika sehemu hata kula kwangu ni shida. Hela sina. Kodi ya nyumba nadaiwa hata 100. Kiniuliza nyumba niliuza hela nikapeleka wapi sijui. Ziliyayuka hivyo. Kweli nakumbuka ilikuwa Jumapili moja nilikuja mpaka hapa Ukombozi. Ilikuwa ni Alhamisi, siku ya kufunga na kufunguliwa. Nilipofika hapa kwanza ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kabisa kuja. Nikafika mahali hapa kweli nilikuwa na shida nyingi sana, ila nilipokanyaga tu eneo la mahali hapa, yani kwanza mwili nikausikia una ubaridi kabisa, afu nikasikia kama kitu kimeng'oka. Yani kimeng'oka kikatoka mwilini mwangu. Sijaingia hata kwenye maombi.
Lakini nilipofika nikakaa kwenye kiti, yaani ile nimekaa nikatupa jicho nilikotokea, nikawaona tena wale watu.
Ndiposa tunafikia tamati ya sehemu ya 4 ya simulizi ya Bwana Elias Andrea Mshabaha, ambapo ametufahamisha mengi lukuki ya kustajabisha na kusikitisha. Ukiachilia mbali kwamba hii leo anamtumikia Kristo Yesu, alikutana na milima na mabonde katika safari yake ya kutafuta wokovu, na hata hii leo amesimama kwa Bwana Yesu Kristo. Bwana Elias Andrea Mshabaha, kama ulivyoweza kumsikiliza katika mwendelezo huu wa simulizi yake katika sehemu ya 4, ametueleza kuwa baada ya kuongozwa sala ya toba, lakini ilifikia wakati akakata tamaa, hakuweza kusimama tena, ingawaje aliendelea kutiwa nguvu na mchungaji wake ambaye alimsaidia kwa kiasi kikubwa, na hata leo Bwana Elias yu hai, amesimama katika wokovu. Naam, ndivyo ilivyo katika safari ya wokovu, msikilizaji. Wewe uliyempokea Yesu Kristo hii leo ama umempokea jana au wiki iliyopita, haitoshi tu kwamba utaweza kuokolewa na kukwepa safari ile ndefu yenye milima na mabonde katika safari yako ya wokovu. Ni kweli umempokea Kristo Yesu. Unachotakiwa kufanya ni kuendelea kuchochea na kupata nguvu na mafundisho mengine mapya yatakayokupa nguvu ya kuendelea kusimama na kumshinda Ibilisi Shetani anayepigana usiku na mchana kukuingiza katika ufalme wake. Ndiposa tunafikia tamati ya sehemu hii ya 4, msikilizaji. Bila shaka utakuwa nami wakati mwingine tena katika sehemu nyingine ya 5 itayofuata, ambapo tutafahamu hasa baada ya Bwana Elias kufika katika huduma ya ukombozi kwa mara yake ya kwanza akihudhuria ile kambi ya kufunga na kufunguliwa, aliona wale watu waliokuwa wakimfuata katika ulimwengu wa giza. Je, ni kitu gani kilichotokea? Tunatamani kufahamu kile kilichoendelea baada ya Bwana Elias kufika katika huduma ya ukombozi na hata kufikia hii leo amesimama anamtumikia Kristo Yesu. Usisite kuwasiliana nami msikilizaji, ikiwa una simulizi ama vinginevyo, kupitia nambari yangu ya simu ya mkononi ukianza na alama ya kujumlisha kisha 255 744 937 836. Kadhalika unaweza ukawasiliana nami kupitia mitandao ya kijamii kwa jina la Bosco Robert. Endelea kuwa nasi, tukutane wakati mwingine.